هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Namshukuru Allah tabaraka wa taala alinifanya nipatwe na furaha zaidi kwa kukutana na mwanafunzi mwenzangu wa mwanzo kabisa mwaka 2003 tukiwa pamoja Chumani. Pamoja na kuwa ilikuwa akinigota sana kwa sababu nilikuwa ndururu, lakini alhamdulillah. Allah mbariki. Leo tumekuja kumtembelea msikiti wake hapa kijijini Kilifi, ndani ndani sana, subhanallah. Mpaka ilipokuwa anaja nilidhania narudi tena Mombasa, kumbe naja msikitini kwake. Kikubwa ni kuwa amependelea tushirikiane na nyinyi watazamaji ili mupate kusaidia msikiti huu. Msikiti huu wallahi tumeangalia uko na mapungufu mingi sana, lakini la muhimu zaidi, kwa sababu kuna wanafunzi wanasoma hapo, kuna watu wanaswali hapo, mvua ikinyesha kuna vuja kila mahali. Ndo hapo tunapata uhakika wa yale maneno yanayosema heri kunyeshe tujue wapi kuna vuja. Lakini tusitamaliza kueleza yote, mimi nitapendelea kwanza yeye Ustadh Juma aweze kuchangia, alafu baadaye nitawaeleza ni pesa kiasi gani inahitajika kwanza kurekebisha tu upande wa mabati na mbao zipatikane na mafundi, ni nitawaelezeni inshallah. Karibu sana Ustadh Juma.
Shukran, jazakallahu khaira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wa baad. Ni furaha kwangu kubwa mno kwanza kurudisha kwake Allah subhanahu wa ta'ala, kukutana na ndugu yangu, rafiki wangu kipenzi wa dhati ambaye tumesoma katika baadhi ya maeneo pamoja. Wallahi ni furaha kubwa mno, na pia kututembelea maeneo yetu haya. Nasema matatizo ambayo kwamba tupo nayo ni matatizo mengi, lakini muhimu ni kurekebisha tu matatizo machache, ama kwa pale mahali ambapo kwamba mtu anapo uwezo napo. Hatuwezi kusema mtu asaidie kwa kiwango fulani ama kiwango fulani, la, bali kusaidia tu kwa kiwango ambacho kwamba tunacho uwezo nacho. Kwa hakika tatizo kubwa ni katika masala ya mabati juu, kunaponyesha mvua basi kila mahali ni maji yanajazana katika msikiti na kadhalika, kama milango na madirisha. Hizo ndizo sehemu ambazo kwamba ni muhimu za kurekebishwa. Sitaki kuongea mambo mengi, inshallah nimrudishie shekhe wangu na ndugu yangu ili aendelee zaidi kuelekeza.
Ndugu mtazamaji, wallahi hii si nyumba yangu wala si nyumba ya huyo imamu. Wanaokuja hapa kusoma wanasoma dini. Hii ni nyumba ya Allah tabaraka wa taala. Bila shaka tumeingia tumesikitishwa na hali yake ilivyo, lakini pamoja na hivyo watu wanaswali Ijumaa hapa na imamu ambao kwamba anatoa khutba ni huyu Ustadh Juma, na vijana wanakuja wanasomeshwa hapa hapa, na mvua inanyesha, ikinyesha basi inakuwa ni taharuki, hakuna mahali pa kuketi. Wallahi wanahitajia madirisha, milango, busati kwa sababu zimeharibika na maji. Lakini muhimu zaidi nimemweleza mzee Ustadh Juma ni kuwa muhimu ipatikane mabati. Tumepiga hesabu na fundi, mabati yanahitajika karibu 180, na huku enyewe ni mbali sana, kutoka Kilifi mpaka huku tumetumia zaidi ya dakika 45 na barabara ni mbovu sana.
Exmate, pesa ambayo kwamba inatakikana kuweza kurekebisha hayo mabati na mbao pamoja na fundi ni 300,000. Hatuhitaji sana pesa, lakini tunahitajia muhimu vifaa vipatikane na mbao zipatikane na mafundi wapate kulipwa. Hii si nyumba yoyote kati yetu, ni nyumba ya Allah tabaraka wa taala, na mazingira ambayo kwamba yako nayo bila shaka hayaridhishi. Mjengee Allah tabaraka wa taala nyumba, umwekee vizuri, watoto wamakinike kuisoma Qur'an ndani na kusikiliza mawaidha na kuswali, na wewe itakuwa ni ujira wako hapa duniani na kesho akhira, na itakuwa ni sadaqatun jaria. 300,000 ni watu 300, watu 1,000 1,000 itapatikana 300,000, au watu 600 watu 500 500 itapatikana 300,000. Na yeyote ambaye kwamba anahitajia kuja kuuona huu msikiti, tuko tayari muda wowote kumleta, na yeyote anahitajia kuifadhili huu msikiti kwa namna yoyote ile ambayo kwamba anaweza, basi tuko tayari kushirikiana na yeye. Almuhimu, tatizo la kwanza ni hilo, na haimaanishi kwamba ilikuwa na tatizo moja msikiti huu, bali kuna matatizo mengi: madirisha, mlango, busati na mengineo. Lakini twaomba sahihi tuwasaidie kwa kuwekea hayo mabati ili watoto wasome kwa makini na wenye kumwabudu Allah muabudu kwa makini, na mvua ikinyesha wapate kustirika. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.